Ndio naomba kitu kimoja.
Story nyingi. Wiki 2 nimekupa.
Wiki 2 mheshimiwa, hiyo wiki 2 nimekubali.
Tukubaliane jambo moja. Tukubaliane jambo moja. Wiki 2 nyaraka hazijaja na kuja kuvunja mwenyewe.
Ndiyo nimekubaliana nayo. Tutakwenda na taratibu zingine. Hiyo okay fine.
Nakuja kuvunja mwenyewe kwa sababu utakuwa umepata kinyume na taratibu.
Sisi ambao tunasimamia sheria au tunaisaidia court kuinterpret sheria.
Ndio.
Tunasema sheria ni uwanja ambao unahitaji uadilifu.
Ndio.
Na katika uwanja ambao unahitaji uadilifu, maanake kwamba unapotoa maamuzi kabla ya ile fair hearing haijafikia mwisho, maana ni tayari umeshaweza umenitolea adhabu.
Brother, nimekupa fair hearing kwa kuniambia leta nyaraka, umeniletea nyaraka hazijakamilika.
Ndo nakuja hapo kama nilivyokuarifu ni kwamba sisi,
Na ndio maana nimekupa 2 weeks ya kuniwasilisha kwa sababu unatakiwa uwe na nyaraka za ardhi za kiwanja chochote chenye hati, nyaraka zinatakiwa ziwepo.
ndio maana mheshimiwa nimejaribu kuomba hivi. Sisi ni kampuni.
Na mimi nimekugrant.
Umenigrant maombi yangu, lakini sasa umeshatoa adhabu, manake ni kwamba
Sasa hii senyenge, hapana, senyenge hiyo sawa, senyenge hiyo sijasema ukuta. Usiponiletea hizo 2 weeks hizo nyaraka, nitakwenda kwenye ukuta.
mheshimiwa,
Umenielewa sijui? Jamani, tusikilizane. Tusikilizane.
tusikilizane.
Tusikilizane. Nimekuwa very fair my brother ya kuamua kwamba hapana, nyaraka hazijakamilika katika hizi za taratibu kufuatwa.
Mheshimiwa,
Kwa maneno yako na kunukuu, uliniambia ilipita ODC kabla huyu mheshimiwa diwani hajawa diwani.
Uko sahihi.
Nimemtafuta mheshimiwa Chengula, nimezungumza naye saizi, anasema alikataa na anakuja, yuko njiani anakuja, anamshusha mtoto wake ubalozi wa Ufaransa. Maana nilikusikiza uniambia sawa, mimi niliomba hakuwa diwani, nikasema fine, nimtafute diwani aliyekuwepo. Diwani aliyekuwepo anasema alikataa, na alikataa kwa sababu walikuwa wanataka kujenga ofisi ya mtaa iwepo hapa. Sasa wewe uliniambia ilipita kabla ya huyu. Haya, niambie date zipi mimi nimtafute diwani huyu aliyekuwepo.
Ndo nakuja mheshimiwa, ndio maana nikasema msema kweli ni nyaraka.
Ndio. Ndio.
Na kama mtu anakataa maana yake anaweza kukataa saini yake. Kwa hiyo hapa kuna maeneo mawili. Kuna eneo hili ambao mmiliki ni mwingine ambaye anasema ni la kwake na yeye hakuomba extension. Na kuna eneo hilo hapo ambalo ndio la kwetu. Sisi tunazungumzia hilo, sio hili.
Ndio.
Sasa tunasema ndio maana sisi tukaomba kwamba lengo la hapa nataka tufanye fair hearing administrative review. Ili administrative review iweze ikazua haki kwa mujibu wa sheria.
We bwana we, acha story nyingi.
Ndio naomba kitu kimoja.
Wiki 2 nimekupa.
Wiki 2 mheshimiwa, hiyo wiki 2 nimekubali.
Tukubaliane jambo moja. Tukubaliane jambo moja. Wiki 2 nyaraka hazijaja na kuja kuvunja mwenyewe.
Ndiyo nimekubaliana nayo. Tutakwenda na taratibu zingine. Hiyo okay fine.
Nakuja kuvunja mwenyewe kwa sababu utakuwa umepata kinyume na taratibu.
Ndio nakuambia mheshimiwa.
Tunaelewana? Nimekupa wiki Ah, basi.
Wiki 2 nitasubmit. Mheshimiwa, wiki 2 ile ninachokiomba mimi line moja. Kwa sababu sisi tumejenga, tumetumia gharama na tunaamini tuna nyaraka genuine.
Ndio. Ndio nakupa muda niletee.
Ukituambia tubomoe hii sengenge, ukijilizisha ni la kwetu, gharama yake hapo mheshimiwa inakuwaje?
Ndio nakwambia. Ndio nakwambia. Ndio nakwambia niletee wiki hizi document hizo.
2. Kwa hiyo tuache hapo kama ilivyo. Mheshimiwa sawa?
Sawa, wiki 2 niletee nyaraka zote na ulipataje?
Ila senyenge umeambiwa iondoke.
Ndio nilikuwa naiomba hiyo. Subiri.
Tunaelewana sijui jamani?
Senyenge umeambiwa iondoke.
Subiri.
Lakini in the meantime hizo senyenge nguzo ziache, toa senyenge.
Senyenge tu.
Lakini mheshimiwa tunakuja hapo hapo pia kitu kingine.
Senyenge mimi nitakuletea hata fundi ya kutolea.
Hata sisi tutaitoa.
Inakunjwa, unahifadhi 2 weeks ukiniletea document zako all is in order, shida iko wapi? Kwa sababu mpaka sasa ina maana hizo document they are not in order. Mimi town plan nilionayo hicho kiwanja hakiexist.
Hakipo.
Ambacho ninacho ni maombi yako ya kuongezewa square mita 210.
Ambaye hayakuwa approved.
Lazima process ziwe zimefuatwa.
Ndio nasema maana
Process hazikufuatwa mpaka dakika hii kwa macho yangu nayoona, kwa sababu hujaniletea document. Ndio maana nimekupa benefit of doubt kwamba nenda kaniletee nyaraka. Umeelewa brother?
Hiyo nimefahamu.
Nimekupa benefit of doubt kwa sababu nilikupa time kaniletee document. Document ulizoniletea hazitoshelezi.
Ndio maana nimeomba muda nitazileta hizo nyaraka.
Ndio bana, na mimi muda nimekupa sijakupa brother.
Wewe umenipa. Wewe nashukuru kwa hilo.
Haya, wiki 2 leo tarehe ngapi?
Leo tarehe ngapi? 21. Leo 21.
Haya, maana yake wiki 2 unataka wewe mwenyewe ndio useme wiki 2 tarehe ngapi?
Tarehe 7. Mpaka
Ah, jiridhishe mwenyewe, chukua na kalenda, sitaki kusema mimi.
Hebu angalia hapo Yusuf.
Sitaki kusema mimi.
Au mheshimiwa nisaidie hapo, haina neno.
Nakuja mwenyewe hapa. Wala huna haja ya kunifuata kokote. Mimi nakuja mwenyewe hapa.
Mwenyewe.
Tukutane hapa tarehe 4 na nyaraka zako zote. Jamani, naombeni aliyempigia mheshimiwa diwani mstaafu amwambie tarehe 4 awepo.
Haina neno.
Sawa eh? Ili tuwepo naye hapa yeye ambaye
Ngoja basi kwanza.
Kwanza sisi, ngoja nikwambie.
Mheshimiwa, hilo limepita.
Ngoja nikwambie. Maeneo yaliyotengwa kama open space kwa ajili ya matumizi ya umma yabaki kuwa open space kama matumizi ya ili kwa ajili yafanyike matumizi ya nini? Ya umma. Hauwezi ukapita njia tu ukasema mradi mimi na document. Wewe uliipataje wakati kwenye town plan iliyopo, approved town plan halipo?
Hiyo mheshimiwa nimekufahamu kwa uzuri.
Umenielewa vizuri sana?
Hiyo nimekufahamu kwa uzuri ni kwa sababu sheria inaeleza. Yaani nahusika kwa maana moja. Ushanifahamu? Kwa sababu ndio maana hata hawa wameunganisha doti, maana yake kwa sababu huyu na huyu ni ndugu. Na kama unafahamu desturi ya watu jamii wa Kipemba wa Kiarabu, huwa wanafanya kazi.
Nikuulize swali wakati unaenda, sawa? Nikuulize swali la kizushi. Approved survey ni ya 1992. Si ndio?
Mheshimiwa, tunakuwa trial within trial. Sasa tuko kwenye umma sasa, tuiache kwanza.
Ushanielewa nakoenda. Haya basi tuliache, utaniambia tarehe. Lakini ushaniona nakoelekea.
Unakuwa na trial within trial. Maana haya ni masuala ya sheria.
Haya.
Lakini mheshimiwa, pia kuna jambo jingine. Tunataka tutende haki. Mgogoro hapo umeshauamua. Lakini pia kuna malalamiko. Ile pale pia mtu anakaoshi pale. Ile pia ni open space. Kuna sheria ya mazingira na kuna sheria tumeileta basi ipo.
Niletee. Kama mwananchi niletee.
Mheshimiwa, tumeileta. Hiyo hoja ilishafika mpaka manispaa, haijaamuliwa.
Sasa wewe kesho hiyo niletee mimi.
Tunataka tutende haki.
Kesho niletee mimi. Sawa, si unataka tutende haki? Na msumeno unakata pande zote, sheria ni msumeno.
Sheria ni msumeno.
Yeye kama utabainika wewe umefanya change of
Kwanza tukushukuru sana kwa maamuzi haya, maana ni mgogoro wa muda mrefu na umeleta sintofahamu kubwa na wengine hadi kukamatana hapa, kuwekwa ndani, lakini kuna watu hawasalimiani hapa kutokana na mgogoro huu. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa jinsi ambavyo umekuja kwa haraka na maamuzi haya ambayo umeyafikia. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri. Makofi mengi sana kwa Mama Samia. Na tuna imani haki itatendeka Mheshimiwa Waziri kwa mujibu wa sheria. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, wakati nimekuja hapa tulielezwa kwamba kuna mtu ambaye anaonyesha na dalili ya kutaka kuvamia ile eneo ambalo lipo huku, ambalo pia ni la public. Kwa hiyo nimeenda pale na nikaitisha huyu anayemiliki na nimekutana naye na tuna maelekezo ambayo tumeyatoa. Tunataka kujua yeye aliingia ingiaje hapa, kama ni mkataba wake, lakini pia manispaa ya Kinondoni na maslahi gani kwa maana ya mapato ambayo yanatakiwa yapate hapa. Lakini kama kuna harufu yoyote ya mtu mwingine kutaka kujimilikisha hapa, Mheshimiwa Waziri, tutakujulisha ili na eneo hili pia liendelee kubaki kuwa ni mali ya wananchi wa hapa Kigogo. Kigogo oye!
Oye.
Kwa hiyo tuna imani hata haya mawe yaliyopandwa pandwa hapa pia, Mheshimiwa Waziri, tarehe 4 tutaweza kuyapatia majibu yake mazuri ili eneo hili liendelee kubaki la umma wa wananchi wa Kigogo, wananchi wa Kinondoni na wana Dar es Salaam kwa ujumla wake. Lakini tuwashukuru pia mwekezaji, tuwashukuru na wananchi ambao walileta haya malalamiko, kwa sababu bila kuleta haya malalamiko maana yake tusingeweza kulipata hili. Mheshimiwa Waziri asingekuja. Tuwapigie makofi mengi sana wale wote walioleta hili. Na kwa maana hiyo sasa, Mheshimiwa Waziri, kabla hujaondoka, tunafahamu hapa palikuwa na shida shida kidogo. Hatutamani kusikia kesho na kesho kutwa watu wenye miguu vizuri, macho wanapua vizuri, alafu tukasikia amekuwa kilema kwa sababu ya mgogoro huu. Limeshafika level ya juu kabisa. Mheshimiwa Waziri ndio mwenye dhamana ya masuala hayo ya ardhi. Kwa hiyo liko kwenye mikono salama. Hakuna haja hata kidogo ya mtu mwingine yoyote kwa jaziba, kwa hasira au kwa namna yoyote ile. Mheshimiwa Waziri tena aje tarehe 4 hapa mwezi Februari akute kuna mtu ana kilema hapa, hatutakubali. Kwa hiyo paendelee kuwa na utulivu, watu waendelee kuishi vizuri, na mwenzetu kama ambavyo ameelekezwa, senyenge hii aitoe, akina mama wafanye shughuli zao vizuri. Na hili ndio lengo la serikali ya awamu ya 6. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana na hongera sana kwa kazi hii. Maelekezo yako tumeyapokea na tutayasimamia.
Asante sana.
Pengine kabla ya tarehe 4 na sisi tutakuwa tumeenda ndani zaidi kujua kile kilichotokea na tutakujulisha rasmi.
Sawa.